Hello, habari. Naitwa Humphrey Msengi kutoka Js Computer Genius. Na siku ya leo tutaenda kuangalia namna ku extract text pamoja na numbers kwa kutumia some of the Excel functions. Basi moja kwa moja nitaenda kushare Excel workbook yangu. Naomba unifuatilie. Naamini unaona vizuri. Nina sheet mbili. Ya kwanza nimeita extract text dash 1 na pili extract text dash 2. Sasa ukiangalia hapa column B nina letters A, B, C, D, E, F na kuendelea, lakini pia kuna namba katikati, alafu pia kuna miaka. Sasa nitakuwa na scenarios tatu. Ya kwanza nitakuonyesha namna gani ya kuweza kuextract letters, yani A, B, C, D, E, F, G, H, I kutoka kwenye hizi cells. Sasa ku extract letters nitatumia left function is equal to left, then left ya B2 comma. Hapa najiuliza kwamba na extract characters ngapi, kwa sababu nataka A, B, C, D, E, F, manake hizo ni characters tatu. Kwa hiyo na extract three characters from the left, ndio maana nimetumia left function na close bracket, press enter. Kwa hiyo unaona kwamba ime extract A, B, C. Ili ku apply kwenye remaining cells na just click then na double click hapo, inakuwa imeapply kwenye cells zingine ambazo zimebaki. Okay, tuje kwa upande wa kabla ya ku extract middle numbers ambayo ni 1 2 3 1 2 4 na kuendelea, hizi namba za katikati, namna gani naweza ku extract years? Kwa sababu miaka ipo kulia mwa hizo text zangu, nitatumia right function. Then naandika hapo is equal to right, right ya B2 comma. Sasa hapa najiuliza kwamba nita extract characters ngapi hapa, manake na extract characters nne kuanzia kulia, kwa sababu nataka ku extract years. Kwa hiyo naandika nne, close bracket, press enter. Ili kuapply kwenye cells zingine na drag. Kwa hiyo hapo unaona napata miaka yangu. Sasa kazi kidogo inakuja how to extract the middle numbers. Sasa hapa natumia function ambayo inaitwa mid function ambayo ina return the middle characters. Kwa is equal to mid na open bracket mid of B2 then comma. Okay, nataka ku extract namba moja, mbili, tatu. Kwa hiyo namba moja, mbili, tatu, the first number or the first digit is 1. Kwa najiuliza 1 is in which position from the left. Kwa hiyo nikihesabu hapa A, B, C, moja, mbili, tatu, nne, hii dash pia ni character tano. So 1 is in the fifth position. Kwa hiyo naandika 5. Okay. Then najiuliza kwamba nataka ku extract characters ngapi nikianzia hapa kwenye fifth position ambayo ndo 1 inapoanzia sasa. Nataka ku extract 3 characters. Kwa hiyo na weka comma then naweka 3 nafunga bracket na press enter. Kama ningeweka 2 hapa instead of 3 ningepata digits mbili, lakini kwa sababu nataka tatu, kwa hiyo manake hapa naweka tatu, then nakuja na double click, inashuka hadi chini. Kwa hiyo nimefanikiwa ku extract letters, nimefanikiwa ku extract miaka pamoja na hizi namba ambazo zipo katikati. Ku extract letters nimetumia left function kwa sababu zipo upande wa kushoto, na nahesabu sasa napo extract kuanzia kushoto, manake naenda kulia. Nimeweka 3 kwa sababu na extract 3 characters from the left, na hapa nimeweka 4 kwa sababu na extract 4 characters from the right. Lakini ku extract the middle characters natumia mid function. Kwa simply hivyo ndivyo ambavyo naweza ku extract letters, the middle numbers and the years. Sasa tuje kwenye sheet ambayo inaitwa extract text -2. Kwa hapa nina birth dates, alafu sasa nataka ku extract years, extract years from dates. Sasa hapa nitatumia year function. Kwa naweza na nika extract years from the birth dates kwa kutumia year function, kwa kutumia right function au kwa kutumia mid function. Okay? Nafanyaje? Labda tutumie year function. Naandika is equal to year. Nikiandika tu hapa unaona inasema kwamba returns the year of a date and an integer in the range of hiyo 1900 to 1999. Kwa naandika year ya B3 kwa sababu birth date yangu ni B3, na unaona imeselect hapo na close bracket, press enter, inanipa hapo 1994. Kwa hiyo ili kuweza kuapply to the remaining cells I just double click, inashuka chini yenyewe. Kwa hiyo hapa imeweza kuextract miaka kutoka kwenye birth dates, lakini pia naweza kutumia right function. Is equal to right kwa sababu hii miaka ipo kulia kabisa. Kwa hiyo natumia right, naweza nikatumia right function. Is equal to right, open bracket, the right of B3 kwa sababu na consider cell hii moja, then nita double click ili kuweza ku drag downward. Kwa hiyo B3 comma. How many characters do I want to extract? 4 characters. Press enter, then inapata 1994 kama nilivyotumia year function. Ili kuweza ku apply to the remaining cells, I just double click, inashuka. Lakini namna nyingine pia ni ya kutumia mid function, is equal to mid kama ambavyo tulitumia kwenye ile sheet ya kwanza mid, kwa sababu nataka ku extract years, naangalia miaka yangu first digit ni number 1 hapa, tukichukua kwenye cell B3. Kwa naangalia number 1 ipo kwenye position gani baada ya kuandika B3, naangalia sasa number 1 ipo kwenye position gani, na hesabu kuanzia kushoto 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo naandika namba 8. Okay, kuanzia kwenye hii position ya 8 ambayo iko number 1, nataka characters ngapi? Nataka characters 4 ili kwamba iweze kureturn mwaka. Nafunga bracket, press enter, napata 1994 kama ambavyo ninatarajia. Ili kuweza kuapply kwenye cells zingine, na click ya kwanza then na double click, inashuka hadi chini. Sasa kitu kingine nataka kuangalia miezi, yani kwa mfano huyu aliyezaliwa tarehe 26 Juni 1994 inamaanisha mwezi wake wa kuzaliwa ni Juni. Kwa hiyo nataka iweze kuextract miezi ya kuzaliwa. Kwa hiyo naandika is equal to month. Unaona function ya month ina pop up na inasema returns the month a number from 1 January to 12 December. Kwa hiyo itaweka namba. Kwa hiyo na open bracket then na select, naweza kuandika au nika select B3, nafunga mabano, enter. Unaona imenipa Juni ni 6, Septemba itaweka 9 na kuendelea. Na click hapa, then na double click ili kuweza kuapply kwenye cells zingine zilizobaki. Sasa pia naweza nikatumia function ya WEEKNUM ili kuweza kureturn iweze kucalculate Excel na iambia icalculate hii tarehe 26 Juni ni wiki ya ngapi kuanzia mwaka unapoanza, yani kuanzia tarehe 1 Januari mwaka huu 1994, hii tarehe 26 Juni ipo wiki ya ngapi? Kwa sababu tunafahamu kwamba mwaka kwa kawaida una wiki 52. Kwa hiyo naandika ziko tu week, unaona hapo imepopa WEEKNUM returns the week number in the year, kwamba ni wiki ya ngapi, tarehe 26 Juni ni wiki ya ngapi? Okay. Baada ya hapo na open bracket naandika B3, press enter, inaniambia tarehe 26 Juni ipo wiki ya 27 katika mwaka. Ili kuweza kuapply to the remaining cells, I just double click. Is done before, okay? Kwa hiyo napata hapo kwamba Septemba 8 ipo wiki ya 36 katika mwaka. Oktoba 22 ni wiki ya 43 katika mwaka. Sasa wakati mwingine naweza nikataka iniandikie miezi kwa maneno badala ya kuandika kwa namba. Unaona hapa imereturn miezi kwa namba. Juni ni mwezi wa 6, Septemba ni mwezi wa 9, lakini nataka iandike Juni kabisa. Ninafanyaje? Nina apply function ambayo inaitwa text. Kwa hiyo naandika is equal to text, text ya B3, bado tuna refer kwenye B3, then comma, kwa sababu nataka niandike mwezi ukiwa umekamilika, sio kwa kifupi. Kama ni Juni basi ni Juni, Septemba ni Septemba. Then naweka M ambazo zinakuwa 4, lakini hizi M lazima ziwe kwenye quotes. M, then na close bracket, press enter. Unaona imenipa Juni, badala ya kunipa namba imenipa mwezi kwa maneno. Then na double click ili kuweza kuapply kwa cells zilizobaki. Unaona hapa Septemba imekuandika Septemba kabisa, imeandika Septemba, Oktoba imeandika Oktoba. Kwa hiyo ni namna ya kuweza ku extract kutoka kwenye text. Unaweza ku extract some of the text or characters from a text. Kwenye birth date kama ambavyo tumeona, tume extract years, tume extract miezi, lakini pia miezi tume extract kwa maana katika namba, lakini pia kwa maneno, na pia tumeweza ku extract, kuweza kucalculate kwamba ukipewa tarehe na mwezi kuweza kuona kwamba ni wiki ya ngapi katika mwaka, tumeweza pia kuona. Kwa hiyo tutaona namna ambavyo baadaye unaweza kutumia hizi functions ukiunganisha pamoja na functions nyingine, kwa sababu kwenye Excel unaweza kutumia zaidi ya function moja unapokuwa unataka kusolve baadhi ya mambo. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunifuatilia. Mambo mazuri bado yanaendelea kuja, yameanza kutokea na bado yanaendelea kuja. Tafadhali sana na kuomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo kwenye YouTube channel yangu ambayo nilitangulia kusema, ambayo inaitwa Js Computer Genius, kwa maana ya JS then space Computer space Genius. Na naamini kabisa hautabaki kama ulivyo, utakuwa na uwezo mkubwa baada ya mafunzo haya au baada ya kufuatilia videos zangu, utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kucheza na Excel na watu watashangaa uwezo ambao unao kwa sababu ya kufuatilia videos zangu. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunifuatilia.